Razm Tamaduni anatupa deep kuhusiana na saga la Ukraine, Rais Vladimir Putin versus dunia. Na kinachoendelea sasa hivi ni kwamba Ukraine wanaomba ndege ama jet fighters za kuweza kupambana na majeshi ya Vladimir Putin, na ndege hizo zipo nchi jirani tu ambayo ni Poland. Poland wamejiunga umoja wa NATO, lakini Poland wanasema Marekani chukua hizi ndege alafu wewe ndio umpe Ukraine, na Marekani wanasema no, sisi tukifanya hivyo maana yake ni kwamba tutakuwa tumeingilia hii vita. Kwa nini kila mmoja anaogopa kumpa Ukraine hizi ndege na zipo? Ni kwa sababu kuna hatari ya vita ya nyuklia ambayo hakuna taifa ambalo lipo tayari kukabiliana nayo. Utafahamu deep kuhusiana na nyuklia, lakini pia utafahamu deep kuhusiana na hiki kinachoendelea. Razm Tamaduni, picha linaendelea.
Ujue nchi zote zilizojitenga na USSR ni huru, na kiuhalisia tu haiwezekani Kenya kuipangia Tanzania aina ya washikaji inayotaka kuwa nao. Ingawa ni kweli kwamba maamuzi ya Tanzania yana athari kwa Kenya, na hivyo hivyo maamuzi ya Kenya yana athari kwa Tanzania kwa sababu ni majirani. Ni kama ambavyo Marekani pia haikupenda ushikaji wa Cuba ambacho ni kisiwa pembeni yake na USSR ya enzi hizo. So jumuiya ya kimataifa anaona kila nchi ina uhuru wa kuchagua, na Putin anaingilia uhuru wa Ukraine. Putin anawaambia nisubirini hapo hapo kubafu na nusu. So kuelewa kwa nini huo mvutano ulitokea, ndo tunarudi sasa kuijua NATO ni ndude gani na Russia ilianzaje, na ndipo tunakuja kwenye jibu la kivipi Ukraine ndio ilizaa Russia ambayo leo wanavamiwa nayo. Tunarudi kwa yule mwamba Grand Prince Vladimir ambaye tuseme ni babu wa uzao wa viongozi wote tunaowaona pande mbili, Ukraine na Russia. Huyu jamaa alikuwa na empire yake pale Kievan Rus, ni mji mdogo uliopo mashariki mwa Ulaya. Unajua Urusi ni nchi kubwa kiasi kwamba imekatiza mabara mawili, Ulaya na Asia. Ina jumla ya time zone 11 tofauti. Mbeleni nitakupa deep ukubwa na utofauti wa Russia ili upate picha halisi. Ardhi ya Russia iliyoingia Ulaya ni asilimia 25 na asilimia 75 ndio ipo Asia. Ndio maana inatambulika zaidi kama hii nchi ni ya Asia, na huenda baadhi yetu hatukujua Urusi ipo Ulaya pia. Licha ya udogo wa ardhi hiyo ya Ulaya, karibia asilimia 75 ya wananchi wote wa Urusi wanaishi upande wa ardhi iliyo Ulaya. Waswahili wanasema haya ni maajabu ya Mzee Musa. Hapa nazungumzia Warusi milioni 110 kati ya milioni 114 waliopo nchi nzima. Kwa hiyo ukiwa Ukraine ambapo ni Ulaya, ni majirani na Warusi wengi sana. Ndio maana hata Ukraine ipo Ulaya, lakini historia yake kijamii, kiuchumi ni ya Urusi. Kifupi, Warusi ni watu wa Ulaya zaidi na Asia kwa mbali sana.
Kidogo afadhali kidogo, mara kidogo kwa mbali. Kwa mbali sana.
Ni kwa sababu upande mwingine wa ardhi ya Russia sio rafiki kwa binadamu kuweka makazi. Ni milima na barafu tupu. Sehemu nyingi za bahari ya Russia ni barafu, so jamaa licha ya kuzungukwa na bahari hawanaga bichi wala shughuli za kawaida baharini kama nchi zetu huku. Ukienda ufukweni unakutana na barafu lililoganda unayoweza kutembea juu, ukajiona wewe ni Yesu rapa tena. Huko ndo zilipo gesi asilia, madini ya kutosha, wanyama, miti na kila rasilimali ambazo zinamfanya Rais Putin leo anatamba kama asilei. So ndani ya Kievan Rus, huyu mzee Grand Prince Vladimir akawa na mji unaodamshi hatari. Kama umeangalia Game of Thrones, ile series ndiyo picha halisi ya wakati huu ninaokuambia, karne ya 9 na kabla au baada yake. So ni watu kama wale wa kwenye Game of Thrones, upande wa The Wall, yani ukuta wa barafu. Kama hujaangalia Game of Thrones basi umenichanganya, kwa sababu wanasema hiyo ndio series pendwa ya Barack Obama, rais wa kwanza mweusi wa taifa zito zaidi kiteknolojia na makarate duniani, USA, alipoolewa Vanessa Mdee. Haujaiona? Na wewe unaniuliza
Kwa hiyo kama Obama ameangalia ndo nini?
Shughuli ni mingi, muda mchache. Anyway, nilitaka tu kukupa picha halisi ya Urusi ya wakati huu, na hapa Kievan Rus ambapo ni upande wa Ulaya ndio huu mji ulianzia na kudamshi hatari, na hii ndio Ukraine ya leo. Tatizo la huu mji ulikuwa vulnerable, upande mmoja ambao kijiografia ulikuwa tambarare na nyasi fupi. So enzi hizi ndo zile kama Game of Thrones, yani ilikuwa ni kuvamiana na kuteka empire na kutawala. Jiografia ya nchi ina role kubwa kwenye kuilinda au kuisnitch kwa maadui.
Mfano, Ethiopia ni kati ya nchi za Afrika ambazo hazikuwahi kuwa colonized na moja ya sababu ni jiografia yao ya milima. Ndani ya Afghanistan pia kuna eneo ambalo hadi sasa wanawasumbua Taliban kulitawala kwa sababu halifikiki kirahisi. Hata sababu za Afghanistan kuwa rahisi kuvamia lakini ngumu kuikalia ni hizo hizo jiografia yake, kwa sababu asilimia 75 ya nchi nzima Afghanistan ni milima. Kama ukuwa unajua hilo la asilimia 75 ya Afghanistan ni milima, utakuwa ukufuatilia episode zetu za nyuma. Tukimaliza hii, nenda akaunti yetu ya Audiomack. Huu upande wa Kievan Rus ambao kijiografia ulikuwa tambarare ndio huo huo uliowavutia wahuni maarufu zaidi Mongols, ambayo ilitaja kama empire kubwa zaidi kuwahi kutokea duniani, though haikuwa kwa muda mrefu. Mwasisi wake ni Genghis Khan ambaye anatajwa kuwa na watoto wengi kupita maelezo. Stori yake ni maarufu kwa jamii za Asia na kama unafuatiliaga haya mazaga ya historia. So hawa jamaa wa Mongolia walikuwa na jeshi la farasi na walikuwa wataalamu wa kumanuva na farasi. Kwenye Game of Thrones ni kama wale Dothraki waliibuka na walivamia mji mmoja baada ya mwingine kuelekea Ulaya Mashariki hadi huu mji wa Kiev na wakawachakaza wenyeji na kuwateka wote. Hapa nazungumzia jeshi la watu 45,000 wanaingia sehemu pamoja na mafarasi, mishale na mazuna. Huu mji wa Kievan Rus leo hii unaitwa Kiev, ambao ni mji mkuu wa Ukraine ya sasa. Miaka mingi mbele, yani 2022, wameshuhudia historia ikijirudia kwa namna na sura tofauti sana. Putin versus ex-comedian. Picha linaanza na steering ni Uncle Shamte. So jamaa wakaishi pale, wakadidimiza wenyeji, wanalipa kodi na kufanyishwa kazi ngumu na watu ambao wanatokea mbali kinoma na hawafanani, wao ni wa Mongolia. So jinsi ya kujikomboa ikawa inatafutwa, na ndani ya eneo hili kuna jamii ya mji mmoja ulioitwa Muscovy, au kama tunavyotambua leo kama Moscow, mji mkuu wa Urusi, ambapo watu walianza kufanya biashara na Ulaya, wakapata hela, wakawa wamegundua gunpowder, yani unga wa kutengenezea risasi na vilipuzi. So wakasema tutakinukisha, waka fight back kukomboa empire yao. Mongols walijitanua hadi wakashindwa kucontrol eneo lenyewe, maana watu hawafanani kiasi kwamba ilivunjika mapema. So tofauti na Afrika ambapo eneo kubwa watu kama wanafanana sana, so kuwaunganisha kwa ideology moja ni rahisi. Yani ukileta mfumo wa utawala hapa Tanzania na ukafanikiwa, Nigeria hawashindwi, ila tabu itaanza kufika Afrika Kaskazini ambapo kuna Waarabu na jamii nyingine. So Mongols ikafall, Moscow ikashine. Tangu hapo wakawa wanajitanua na kuhakikisha hawaachi eneo lolote la kijiografia liwaweke kwenye hatari ya kuvamiwa tena na wauni kama Mongols. Walijifunza kwa watu wa Ulaya kwamba milima na mito ndiyo sehemu za kujilinda, so walizidi kujitanua mashariki hadi Ural Mountain. Ukumbuke tawala zinakuja na viongozi wanafariki, so anayekuja anatamani kujitanua, kujilinda, na ndipo wakafika hadi eneo la Siberia ambapo huenda ushasikiaga hili jina. Huko ni baridi ya Yesu kama wasemavyo watu wa Chuga. Baridi ya Yesu manake kuna baridi ya kufa kiumbe hai. Hii system ya utawala ndo ile skuli tuliambiwa inaitwa imperialism. Lakini hii imperialism ya Soviet, wao hawakuwa wanateka jamii na kuwatesa kama Mongols, ila kwanza waliwataka kukubali kuwa sehemu ya Moscow au kiumani. Na jamii nyingi wakati huo zilikuwa ndogo na zilihitaji kujiunga kwenye empire hii iliyokuwa inakuwa kwa kasi ya Morapa. So hawakuwa na sababu ya kusema kiumani. Maeneo mengi yalijiunga na shirikisho la Soviet bila mapigano. Wakazidi kutuma jeshi kushika maeneo ya East. Waliogoma ndondi zilipigwa za kutosha, so vita ni mingi zilipiganwa sana hapo kati. Hiyo Siberia ukiiangalia kwenye ramani ni eneo ambalo usingetamani kukaa na hakukuwa na watu sana, lakini kuna wanyama na rasilimali kede kede ambazo zilikuwa lulu upande wa Ulaya. Wakanogewa kuendelea kutanua kwenda mashariki hadi wakakutana na bahari ya Pasifiki ambayo ndo ncha ya dunia ilipo, yani sehemu ya ardhi ya dunia imeishia. Baada ya hapo ni bahari hadi utokee upande wa pili wa dunia. Ni sehemu imeganda barafu muda wote wa mwaka, lakini yote ikawa sehemu ya utawala wa Moscow ambayo kwa sasa ni nchi ya Russia. So hii ndiyo sababu ya Russia ya leo ni nchi kubwa zaidi duniani kieneo, lakini kwa sababu waliziacha jamii nyingi na utamaduni wake, Russia ya leo ina sura zaidi ya uionayo kwenye news. Mbali na zile nchi zilizojitenga, kuna territory ama tawala 85 ndani ya Russia na 22 kati yake zinaitwa jamhuri. Yani ni nchi kama unavyoona Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hii kujiita jamhuri kwa nchi za Afrika ndio ilikuwa chanzo cha vita ya Biafra ambayo tulikuelezea episode za nyuma. Jamaa walitaka kujiita jamhuri ya Biafra ndani ya jamhuri ya Nigeria. Ukienda Audiomack kwenye akaunti yetu utaona kilichompata ndugu yenu Ojukwu wa Biafra iliyostaafishwa. Ankali Ojukwu alipata tabu sana. Lakini ndani ya Russia kuna jamhuri 22 na wana mfumo wao wa uongozi, wana lugha zao za taifa na wanaendesha mambo yao kivyao tofauti na Russia isipokuwa, narudia tena, wanafanya mambo yao yote isipokuwa kwenye ishu za kimataifa. Tuseme ni kama nchi 22 ndani ya nchi moja. Ni kama Lesotho ilivyo ndani ya South Africa au Roma ndani ya Italia. Zinajitegemea, ila kwenye ishu za kimataifa haziwezi kujiamulia tu na kufanya makubaliano na wauni nje ya South Africa ama Italia. Hata Putin akifanikisha ndoto yake ya kurudisha shirikisho la USSR, huenda anataka Ukraine ikae kwenye situation hiyo kwamba ijiamulie yote, lakini sio mambo ya kimataifa. Nikupe mfano wa jamhuri mbili kati ya hizo 22 ili uelewe zaidi. Kuna jamhuri ya Sakha ambayo ipo mashariki mwa Russia yenye ukubwa wa kilomita za eneo milioni 3.1 ukilinganisha na Tanzania ina kilomita za eneo 900,000 na kitu. So hii Sakha ambayo ni jamhuri ndani ya Russia ina ukubwa mara tatu au mara nne ya Tanzania. Hili eneo kimajira wapo masaa 6 mbele ya mji mkuu wa Moscow. Nilikwambia Urusi ina jumla ya time zone 11. Maana yake ndani ya nchi moja kuna masaa tofauti 11, na hii ndiyo picha nyingine ya ukubwa wa Urusi tunaoizungumzia hapa na staili yao ya maisha. Eneo lake ni asilimia 11 ya eneo lote duniani. Nchi ya pili kwa ukubwa duniani ni Canada, na Urusi ni mara mbili ya ukubwa wa Canada. Watu wa Sakha wanafanana na Wachina hivi au kagugo ujionee, lakini hawafanani na Warusi kwa sababu hawatokei jamii moja. Mji mkuu wake unaitwa Yakutsk. Huku ndo Siberia, na baridi lake wale wa Njombe bado ni cha mtoto. Jamani, negative 8 centigrade. Ukisikia negative 8 uelewe maji yanaganda kwa baridi ya centigrade 0, lakini Siberia ni hatua 8 za baridi nyuma ya centigrade 0. Yani yameganda hadi yameganda tena. Kifupi, kama baridi la Njombe ni chizi, basi chizi karogo tena mara 8. Ukifika eneo kubwa la nchi hii kuna migodi ya almasi za kutosha. Asilimia 25 ya diamonds zote duniani zinatoka hapa Sakha. Wakati ukishangaa, twende nikupeleke jamhuri nyingine ndani ya Urusi. Jamhuri nyingine inaitwa Dagestan, na hawa wauni wamejichimbia zao mpakani mwa Georgia, ambayo ni kati ya nchi 15 nilizokutajia zilizojitenga na Soviet. Hapa Dagestan hali yake ya hewa ni joto kama la Dar, linalomfanya Mmasai Mr. Ebo akasema Dar es Salaam jua inachoma kama pasi. Kama hapana oga hapana pata usingizi. Zaidi ya asilimia 70 ya Warusi ni Wakristo, lakini karibu asilimia 83 ya watu wa hapa ni Waislamu. Hawa jamaa ndo wapo mpakani na jamhuri maarufu ya Chechnya. Warusi ni sehemu ya Russia yenye historia nyeusi. Nitakupa stori ya haya maeneo baadaye. Kiujumla, ukanda huu wanaishi watu wengi wa dini ya Kiislamu ambao wanatofautiana sana na Warusi. Tangu miaka ya 90 Chechnya ijitangazia uhuru, so kikaumana, jeshi likaingilia kukinukisha, vikaibuka vikundi vya kigaidi na moja ya kikundi kilitaka shule moja iliyopo Urusi kushinikiza serikali ya Moscow kuondoa wanajeshi kule. Aliyekuwa top boss ni huyu huyu Zela Manuva Ankari Vladimir Putin. Magaidi walizungusha mabomu shule iliyojaa watoto kibao na wakashinikiza Putin aondoe majeshi yake, na hawakujua huyu jamaa angeweza kufanya alichokifanya. Next thing, ulisikika mlipuko mzito shuleni pale. Kubum, miili ya watoto na walimu ikatapakaa ardhini. Ni kati ya visa vilivyomportray Putin kama mtu asiyesarenda kirahisi. Historia ya hawa waasi wa Chechnya tulikupa kwenye episode zetu za mwanzoni kabisa.